Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku nyingine, ni kukaribishe sana katika mahojiano haya maalum nikiwa na mtiania katika kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ambapo nafasi hii watu ambao wametangazania ni watu watatu. Yuko Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, yuko Tundu Lissu makamu mwenyekiti, pamoja na Odero Charles Odero. Yeye ni mwanaharakati lakini mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tutapata kusikia mengi kuhusiana na Odero kwa sababu amekuwa ni mtu mgeni katika baadhi ya macho ya watu wengine. Kwa hiyo leo tutamfahamu zaidi yeye ni nani na katika kile ambacho amekitangaza na nia yake katika kutaka nafasi hiyo ya mwenyekiti. Odero, vipi ase?
Safi.
Habari ya maisha?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Unajua afya haikuwa hiyo. Baada ya kutangaza nia tunaona kama umepungua hivi.
Hapana, ni afya nzuri ya kwa bado, lakini lazima unajua, unapotafuta kampeni sio mchezo. Kwa hiyo lazima hapa na pale, mwili hauwezi kubakia vile vile. Lakini vile vile katika taifa hili ambalo unaona vijana wanahangaika usiku na mchana kwa sababu ya ajira, katika taifa ambalo tuna rasilimali lukuki, lakini umaskini umekuwa sehemu ya maisha.
Sawa. Kabla hujazungumza hayo sana, nilikuwa natamani kufahamu kidogo kwa sababu mimi nakufahamu, mwingine anakufahamu, labda watu wachache. Lakini tukianza hapo, Odero Charles Odero ni nani?
Odero ni babu wa familia, kwa maana kwamba ana familia. Lakini Odero ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Odero ni Mtanzania. Odero ni Mkristo. Odero ni mwanakijiji au mwanakitongoji wa kitongoji cha Olosiva, kata ya Olorien, halmashauri ya Arusha, ndani ya wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha.
Kwa hiyo ni mkazi wa Arusha kwa sasa.
Yeah.
Ambako umetokea ulikozaliwa kabisa ni wapi?
Odero amezaliwa kijiji cha Bukama, kata ya Kigunga kwa wakati huo, na wilaya ya Rorya. Zamani ilikuwa ni wilaya ya Tarime kabla haijagawanywa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatokea mkoani Mara asili yako.
Mkoa wa Mara.
Okay. Odero, kwa uchache tu tunataka kufahamu. Wewe umesema ni mwanachama wa Chadema.
Yeah.
Ulianza kujiunga na Chadema lini?
Odero amejiunga na Chadema mwaka 2000. Yeah. Kwa hiyo mpaka sasa.
Mwaka 2000.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukajiunga na Chadema na sio chama kingine chochote?
Yeah. Unajua sisi wakati tunakuwa na akili sasa, tuko darasa la saba, tunamaliza na nini. Kwa tumekuwa katika mageuzi. Kwa hiyo hatukuwa na fikra zile za kuweza kusema kwamba sasa CCM wala nini. Kwa hiyo lazima tumezaliwa, yani tumekuwa katika mageuzi. Sasa katika mageuzi hayo damu hiyo lazima iakisi uhalisia wake. Kwa hiyo
Au kwa sababu asili ya kule pia watu wengi ni wanaharakati hapa na pale, au ni mikoa ambayo chama cha upinzani pia kimepata fursa ya kukita mizizi zaidi kule?
hapana, hilo linaweza likawa sehemu, lakini ukisema kwamba sawa, Mara kwa mfano wilaya yetu ni wilaya ambayo imepokea, jimbo letu la Rorya ni moja ya majimbo ambayo yalipokea mageuzi kwa mageuzi ya pili, yani mfumo wa vyama vingi ulipofufuliwa kwa mara ya pili, moja ya majimbo ambayo yalichukuliwa na washindani wa CCM wakati huo NCCR Mageuzi, mbunge wetu wa kwanza alikuwa Mabere Nyaucho Marando. Kwa hiyo utaona vuguvugu hilo la mabadiliko.
Wewe tumeona umetangaza nia na umechukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti. Chadema kuna nafasi nyingi, kuna makamu mwenyekiti, kuna mjumbe wa halmashauri kuu, kuna mwenyekiti mwenyewe. Kwa nini ukaona nafasi ya mwenyekiti ndio inaweza kukufaa zaidi tofauti na hizi nafasi nyingine?
Kwa sababu ya maono yangu na mapenzi yangu. Kwa hiyo nimependa niweze kuwa mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti wa chama ndiye injini, ndiye dira, ndiye anayeongoza viongozi na wanachama na wafuasi wa chama hicho. Kwa hiyo nimependa kuwa mwenyekiti kwa sababu ya maono na Maono hayo ni maono kabisa ya kuteka, kutua na kunyakua dola.
Ndio lengo kubwa hilo.
Yeah. Ndio lengo kubwa.
Kwa hiyo mambo yako ni matatu: kuteka, kutwaa na kunyakua.
Yeah. Kutua na kunyakua.
Mambo mawili au matatu?
Matatu.
Matatu. Kuteka, kutwaa na kunyakua.
Kuteka na kunyakua. Yeah.
Mambo matatu ndio ambayo unatembea nao sasa hivi.
Matatu. Hayo yani kwa maana ndio lengo kuu la chama.
Okay.
Chama chetu cha Chadema, lengo lake, madhumuni ya chama hiki, madhumuni ya siasa ni kushika dola. Kwa kama mwenyekiti wa Chadema lazima nihakikishe ninatembea hayo kwenye hayo madhumuni hayo. Yeah.
Sasa utufafanulie kidogo kwa sababu umeanza na kuteka.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi si unajua wimbi wimbi ile ambayo ilikuwa inapita hapa, watu wasio kasema Odero kuteka tena. Tufafanulie kidogo hiyo kuteka.
Kwa nini kuteka? Mimi ni Mkristo. Biblia ninayosoma inaniambia kwamba ufalme wa Mungu na wenye nguvu.
Natekwa na wenye nguvu.
Sasa kama ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na ufalme wa Mungu ambao hatujauona, lakini tumeuona kwa maana kwamba Mungu yupo, tunaamini Mungu yupo, mema yote tulionayo ni Mungu. Je, ufalme wa siasa, ufalme wa dunia? Kwa hiyo lazima, kwa hiyo hayo maneno ni magumu, kuteka,
Okay. Kunyakua
kunyakua na kutoa dola.
na kutoa dola.
Yeah.
Sasa Odero, kwa sababu wengine wanakuambia Mbowe alisema alikuwa anaangalia hivi hali namna ilivyo, akiona watu wanazingua zingua yeye ataingia. Sasa ameamua kuingia. Lissu yeye alisema kwamba ameona sasa ana nia ya dhati kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ameeleza mengi. Sasa wewe ni kipi ambacho ulionyeshwa maono, labda ulipata wito tu, ulilala usiku ukaota ukasema nikigombea nafasi ya mwenyekiti inaweza ikawa sawa sawa sawa. Wewe ni lipi kati ya hao uliotaja?
Unapozungumza Mbowe na Lissu unazungumza watu ambao wamekwepo ndani ya chama, ni wanachama, wamekuwa viongozi na sasa bado ni viongozi mpaka tarehe 21 natumaini watakaponikabidhi kijiti pale Dar es Salaam au mahali ambapo uchaguzi utafanyika. Sasa wao ni kama wamemaliza sehemu yao ya safari yao. Kwa lazima safari hii sasa iwe na mtu mpya mwenye sura mpya na maono mapya. Maono hayo lazima, na nimesema maono yangu, upigie mstari maneno hayo: kutua, kuteka, kutua na kunyakua dola.
Kutwaa na kunyakua dola.
Hayo ndio maono matatu.
Mambo matatu.
Kwa mambo matatu hayo lazima ndani ya miaka 5 ya uongozi wangu kuanzia mwaka 2025 lazima wanachadema waimbe mambo hayo. Lazima watembee, kila mwanachadema anapotembea, mfuasi yote wa Chadema anayetembea lazima awaze neno kuteka, kutua na kunyakua dola.
Kutwaa.
Hilo tu.
Odero, una sifa zipi ambazo
Na ndio maana kabla sijamalizia, na ndio maana katika ukifunganisha hayo yote kwenye mabano, kauli mbiu yangu ni mbele kuna mwanga.
Mbele kuna mwanga?
Yeah, manake kuna mwanga kwenye uchaguzi wa 2025.
Nikaona pale ukaweka na logo yako kabisa pale inaonyesha mwanga hivi.
Mwanga maanake kwamba 2025 mwanga ni kuteka, kutua na kunyakua dola.
Kutwaa na kunyakua dola.
Yeah.
Sasa hebu tusaidie kidogo sifa zako Odero.
Yeah.
Yaani ili wewe uchaguliwe kuwa mwenyekiti, una sifa gani tofauti na watu wa kongwe uliowataja wewe mwenyewe kwamba ni watu ambao wanastahili heshima zao kama Tundu Lissu na Mbowe, kwamba wao wana watu wengi, lakini pamoja na hayo ni watu ambao ukiwataja kwenye masikio ya watu wanasikika zaidi, wanaangaliwa zaidi. Tofauti yako na wao, sifa zako ni zipi ili wewe useme kwamba wewe una sifa ya kuwa mwenyekiti?
Tofauti yangu kati ya Mbowe na Bwana Tundu Lissu, moja, mimi ni mpya, wao ni wa zamani. Wao wamekuwepo miaka 20 wamekuwepo. Mimi ni mtu mpya, mimi nina maono mapya.
Sawa.
Maana yake nini? Hata uchu wa dola, kutua, kuteka na kunyakua dola ni uchu nilionao, hawana.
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 Kwa hiyo ni udhaifu wa kwanza wa Mbowe na Lissu.
Sio udhaifu. Yaani tunatofautiana, ndio maana mimi nikaitwa Odero, yule akaitwa Tundu Lissu na huyu akaitwa Bwana Freeman Mbowe. Uchu walionao Mbowe, uchu walionao Lissu ni tofauti na uchu alionao Odero.
Lissu.
Na ndio maana nimekutajia mambo matatu ambayo hujawahi kusikia kwa hao wagombea: kuteka,
Kutwaa na kujakua.
kutoa na kunyakua. Yeah. Hujawahi kusikia kwa hao watu.
Kwa kweli sijawahi kusikia.
Yeah.
Sijawahi kusikia.
Sasa hapo tu unaona kwamba utofauti wa Odero na Freeman na Lissu. Yeah. Kwa hiyo ajenda zetu ni tofauti. Anayoyaona Mbowe, anayoyaona Lissu, anayoyaona Odero ni tofauti. Lakini maono ya Lissu, maanake kama ana maono anayaona, Bwana Freeman anayaona, na wengine ambao labda wanaweza kujitokeza wana maono tofauti.
Unadhani hiyo sifa peke yake inaweza ikakufanya uchaguliwe?
Sifa hiyo ni sifa kubwa, kwa sababu ndio sifa ambayo ukiifanya, ukiwa nayo, unatekeleza katiba yetu kwenye madhumuni ya chama chetu na madhumuni ya kisiasa ambayo ni kushika dola ili kuleta maendeleo kwa watu.
Lakini pale unaenda kukutana na nguli Mbowe ameongoza miaka 20 na bado anataka tena. Watu wamejadili mengi katika siasa ya demokrasia, kama ambavyo chama chenu mnatangaza demokrasia, wanaeleza kwamba ingalau watu waachiane madaraka hivi na nini. Watu wamemfananisha Mbowe na kwamba anang'ang'ania madaraka, tofauti na vile ambavyo tunaeleza hivi sasa. Wewe kwa maoni yako ni yapi?
No. Ukisema mtu anang'ang'ania madaraka, maana yake kwamba hayupo kwenye mfumo wa demokrasia.
Kwani hujasoma maoni yao?
Hayo ni maoni ya watu, lakini lazima maoni ya watu yaendane na yaheshimu vile vile taratibu za taasisi. Utaratibu wetu kwa sasa wa Chadema hauna ukomo wa madaraka.
Kwa hiyo unaongoza.
Kwa hiyo pindi ambapo wewe kama kipenga cha uchaguzi kikipulizwa, kama unaona kwamba bado ninaweza, aliyoko madarakani kama anaona kwamba bado anaweza akagombea, ni haki yake. Sasa ni haki yake, lakini maono ya wengine kusema kwamba bwana labda umekaa au mmekaa wote wawili wamekaa muda huo muda mrefu hivyo hivyo. Kwa hiyo kama wananchi wanasema, umma unasema kwamba nyie kaeni pembeni, tuingize damu changa, tuingize damu changa, tuingize maono mapya, bila shaka kama watu wanazungumza mtu ambaye ni mpya, mvinyo mpya, ni Bwana Odero.
Nyinyi mnasema kwamba mmekuwa mkizungumza zaidi upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi kwamba ameshika madaraka kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini wakati mnasema hayo na wao wanakuambia mbona Mbowe amekaa miaka 20. Kwa hiyo wao nyinyi mnawasema, lakini na wao wana kitu cha kusema. Hata kama mnasema kwamba hamjaweka hiyo kwamba kikomo na vitu kama hivyo, huoni kwamba ni udhaifu mmojawapo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Sio udhaifu. Udhaifu ni pindi ambapo kwa mfano chama kingetangaza nafasi na kikasema kwamba fomu ni moja tu, kama washindani wetu CCM sasa hivi wanazunguka nchi nzima, Waziri Mkuu Majaliwa anazunguka, ukipita huku wanazunguka wakitangazia umma kwamba mwaka 2025 fomu ni moja tu ya urais, ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tofauti na Chadema sisi, umeona mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake naye sasa hivi anagombea. Makamu wake ambaye naye anamaliza muda wake anagombea, na fomu zimetapakaa kuanzia Pemba, Rorya, kuanzia Rorya Tunduma, kuanzia Kibirizi huko Kigoma mpaka ufike Rombo, Tanga, Lushoto, kote huko. Yeyote anayetaka fomu ya kugombea nafasi yoyote, iwe nafasi ya ujumbe wa kamati kuu, iwe nafasi ya umakamu mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti, nafasi yoyote kwenye mabaraza yetu, ruksa. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huu ni jambo jema. Chadema ni chama ambacho kinakwenda kutoa funzo kwa washindani wetu kwamba kwenye Chadema kuna demokrasia, mlango umefunguliwa, atakaye na aweze kuingia. Tofauti na wenzetu washindani wetu, wao wameshatangazia ulimwengu, na ni kama unajua waziri mkuu anapotembea na kauli kwamba mwakani fomu moja, ni kama sehemu ya kutisha wanachama, na huko demokrasia imeshafungwa. Yeah.
Lakini katika kitu ambacho amekisema Tundu Lissu amezungumza sana, akieleza madhaifu yaliyoko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa swala la demokrasia. Lakini pamoja na hayo, swala la rushwa limekuwa ni sehemu ambayo inatajwa ndani ya Chadema. Hili nalo nadhani umelisikia.
Unaweza ukasema kwamba alichokisema Tundu Lissu ilikuwa ni uongo?
Lissu amezungumza mabadiliko ambayo yeye anaona kwamba akiwa mwenyekiti ndio nasema ndio
Amesema hayo, lakini yuko kumbuke yuko ni makamu mwenyekiti, kwa hiyo anachokizungumza anakijua.
nasema Lissu ni makamu mwenyekiti, ni kiongozi, ni mwanachama wa Chadema, ana haki kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 18 kutoa maoni yake na mawazo yake, na ana haki kama akiona jambo labda haliendi sawasawa anaweza akasema. Sasa swala la kusema, unalisema wapi, unalisema kwa nani, unalisema muda gani, hilo sasa ni katiba ya Chadema inakuwa inatamalaki kwamba unalo jambo unalisema wapi, unalisema kwa nani na unataka nini kitokee. Kwa sababu swala tu sio kusema, swala unataka nini kiweze kutokea. Sasa chama kama Chadema ni chama kikubwa, ni taasisi kubwa, ina watu wengi. Kwa swala lolote la mtu, labda mtu kupata tamaa, mtu kutokwa na kuwa na uchu wa madaraka fulani, na labda akadhani kwamba hayo madaraka ile ni apate, labda nitumie njia ambazo sio za kimaadili, maadili ya nchi, maadili ya katiba ya Chadema, hayo yanaweza yakatokea kwenye taasisi. Na mimi nikisema kama mwanachama wa Chadema kwamba hakuwezi kutokea viashiria fulani fulani vya rushwa kwenye chaguzi, nitakuwa muongo. Kwa sababu kumbuka, madaraka huwa ni matamu, madaraka hupiganiwa. Siasa, uongozi ni mamlaka, power. Kwa power watu hupigania. Sasa katika kutafuta na watu kuongoza, yawezekana kukatokea watu au mtu ambaye amekiuka sheria za mechi. Sasa kama kukitokea mtu amekiuka sheria za mechi, na ndio maana tunarejea kwenye katiba yetu, na ndio maana tumeweka utaratibu ndani ya katiba yetu kwamba kama kumetokea mtu au watu wametumia aidha pesa kuhonga watu ili wapate madaraka, yule aliyeshindwa ana haki ya kukata rufaa. Lakini vile vile hata wanachama wenyewe wana uwezo wa kulalamikia jambo hilo kwa ngazi husika na jambo likashughulikiwa.
Lakini katika hiki ambacho amekisema Tundu Lissu, ambaye ni mtiania mwenzako, mgombea mwenzako, ni kama amewaamsha Watanzania na wanachadema usingizini kwamba kuna mambo ambayo mengi tulikuwa hatuyajui ndani, lakini rasmi sasa ameyaweka nje. Kama vile wengi wanasema amekivua nguo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
No, kila mmoja anaweza kawa na tafsiri yake. Lakini binafsi, kwa mfano, masuala kama tuhuma za rushwa na kadhalika ni tuhuma zinazohitaji ushahidi, ni tuhuma ambazo zinapaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Lakini vile vile swala la rushwa ni jambo ambalo halipaswi tu kuishia ndani ya chama, kwa sababu chama cha Chadema chama hakina TAKUKURU. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama kuna mtu yeyote ambaye anafahamu mtu au ana tuhuma za mtu za kuhusu rushwa, azipeleke katika vikao vinavyohusika, vikao vijadili, na visiishie tu kumchukulia hatua labda muhusika kama tuhuma hizo zikithibitika. Yafaa hatua hizo zinashughulikiwa ndani ya chama, alafu hatua stahiki zipelekwe kwenye vyombo vinavyopaswa kushughulika ambavyo ni TAKUKURU.
Hivi kwa sasa hivi nadhani kampeni bado hazijaanza kuruhusiwa, lakini huenda ukisema hapa labda watasema unapiga kampeni, lakini ukipata fursa ya kuwa mwenyekiti, ni kitu gani ambacho unakiona kwa sasa ni udhaifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Ndio. Sipendi kutumia neno udhaifu. Napenda taasisi yoyote hukua. Taasisi sio kama nguzo ya chuma ambayo imesimama. Taasisi inapaswa kukua. Sasa kwa mfano mimi ninavyoona kwamba nikiwa mwenyekiti nitasaidiaje sasa taasisi hiyo kuzidi kukua na kuimarika ni katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kuboresha maeneo yetu ya uchaguzi, namna ambavyo tunaendesha chaguzi zetu za ndani. Kwa muda sasa katiba yetu inasema kwamba inatoa utaratibu wa kuendesha chaguzi zetu kwamba ngazi ya juu inasimamia ngazi ya chini. Kama ubinadamu ukiniingia, nina uwezo wa kuwa na mgongano wa kimaslahi, kwa maana ninaweza nikaandaa watu, nikatumia vibaya madaraka yangu kuandaa watu ambao watakuja kunipigia kura. Sasa hii ndio maana kwamba tunapozungumza mageuzi, mojawapo katika hilo eneo. Lakini jambo lingine ninaona kama nikiwa mwenyekiti wa chama, Lazima ninaona chama ambacho sasa utaratibu wetu wa uchaguzi, kwa mfano uchaguzi wa mwenyekiti, uchaguzi wa makamu wake uwe tofauti. Uwe tofauti kivipi? Ninaona kuna mahali ambapo inafaa sasa tufanye mageuzi ili tuone namna gani uchaguzi wetu wa kuchagua mwenyekiti wa Chadema na makamu wake, makamu wote wawili Zanzibar pamoja na Tanganyika au bara, kuweze kuwa ni uchaguzi wa taifa, kwa maana kwamba wanachama wote washiriki. Wanashirikije? Tufanye kama tunavyochagua rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaona maono ya kuwa na chama ambacho uko mbeleni. Sasa wanachama wetu wapiga kura wataandikishwa kwenye matawi yao. Baada ya kuandikishwa, tume yetu au bodi yetu uchaguzi itatangaza tarehe ya uchaguzi. Wagombea tutakuwa na midahalo ambayo itawekwa kwenye katiba. Midahalo kama ni midahalo mitatu, midahalo minne, na midahalo hiyo itahusu nini na nini. Kwa hiyo wagombea watajinadi kwenye vyombo vyetu vya habari, alafu kunakuwa na siku moja kwa nchi nzima kwa wanachama wetu wote kufanya uchaguzi, kuchagua mwenyekiti.
Sawa, ni machache tu kati ya mengi ambayo ukipata nafasi huenda utayafanyia kazi.
Hilo ni moja ya
Lakini Odero, chama kinahitaji fedha. Ili chama kiendelee lazima rasilimali fedha ni muhimu sana. Odero, wewe fomu ni 1,100,000. Wewe mwenyewe hauna uwezo wa 1,100,000. Unawaomba Watanzania na wanachama wenye huruma wakuchangie. Sasa kama tu unachangiwa fomu, ndugu yangu, ukiwa mwenyekiti, si ruzuku wananchi wanachama wanasema kwamba utakuwa unazitafuna tu.
ukiona kwa mfano mtu ambaye watu wanaweza wakamchangia, hawamchangii mtu mweu, hawachangii mahali ambapo yani hakuna anayeweza akapanda mbegu kwenye mwamba. Ukiona watu wameguswa kwamba hawajaguswa na sura yangu, wameguswa na maono, wameguswa na ajenda zangu, na wanaona kwamba hizi ajenda alizonazo huyu bwana huyu zina uwezo wa kutufikisha mahali. Hizi ni ajenda za kuunganisha wanachama wetu. Hizi ni ajenda za kutengeneza na kuleta pamoja Watanzania ili waweze kupigania mageuzi ambayo wanataka katika nchi yao. Kwa hiyo ukiona kwenye katiba yetu hakuna sehemu inayozungumza kiwango fulani cha pesa ili ugombee, isipokuwa katiba yetu imeweka kwamba kiongozi sharti aweze kujikimu, awe na uwezo wa kujikimu.
Mimi swali langu hujanijibu. Nimekuuliza hivi, Odero, kama hauna uwezo wa shilingi 1,100,000, wewe mwenyewe kwenda kuchukulia fomu, unaomba Watanzania wenye huruma wakuchangie. Sasa ukipata nafasi ya mwenyekiti, fedha zetu zitakuwa salama? Si utakuwa unajijenga kwanza wewe?
Hapana. Kwanza kitendo ukiomba watu washiriki nawe katika ndoto yako na maono yako ni jambo jema. Hujaomba kwa sababu umekosa. Umeomba kama sehemu ya kushirikisha watu katika baraka hizo, kwamba bwana, mimi ninakwenda, kwa hiyo ninaombeni mlio tayari kunisindikiza kuwa nami bega kwa bega. Kumbuka, hata nitakapokuwa mwenyekiti, hata ningekuwa na mabilioni ya pesa, nikisema ninagombea uwenyekiti kwa sababu pale nina majumba hapa wapi Olosiva, na majumba hapo Dar es Salaam, Mbweni huko na kadhalika, hakutakuwa na maana, kwa sababu siendi kuwa mwenyekiti kwa sababu nina mali.
Kwa hiyo haujakosa 1,100,000.
Hiyo sasa ninaweza nikakosa, ninaweza nisikose. Lakini jambo hapa msingi ni nini? Hoja ni je, unachangiwa? Na nimesema hakuna anaweza kapanda mbegu kwenye mwamba. Ukiona watu wananichangia, ukiona ninaomba, maana yake kwamba kitendo cha kuomba maana yake unafanya mawasiliano na unaokwenda kuwaongoza.
Kwa hiyo swali
Wakiitika aidha kwa kusema bwana kila laheri, wakati huu niko vibaya, au mtu ameitika bwana nitumie account, namba ya account, hilo ni neno jema.
sawa, vipi, imeshafika hela?
Mambo yanakwenda vizuri na
Imefika kama shilingi ngapi? Kwa sababu ni
ninamshukuru Mungu, tumevuka nusu.
Twende, yani uambie ulichosalia
Ndio nasema tumeshavuka nusu ya mchango.
kama shilingi ngapi sasa hivi?
Kwa hiyo kama 800,000.
800,000.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo imebakisha kama shilingi 700,000 ifike milioni 1.
700,000. Yeah.
Jamani, Odero anahitaji 700,000 peke yake kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu, na leo nadhani pale mwisho pia atataja namba zake ingalau au hiyo ingine utajazia.
Nimesema uongozi ni kushirikisha watu wengine maono yako. Kwa hiyo kama mtu anaweza akasapoti kunyeshea au kumwagilia maji maono yako, wala huwezi kumkataza, kwa sababu kwenye hizi kampeni tunahitaji fedha, tutahitaji kusafiri, tutahitaji kwenda kulala, hapa Januari hapa tunatakiwa kwenda kuhudhuria kwenye midahalo, na inawezekana vyombo vingi tu vya habari vimehamasika kutufanyia midahalo mingi. Kwa hiyo tunahitaji fedha, tunahitaji fedha kwa ajili ya chakula, bando kwenye internet, tunahitaji timu yetu ya kampeni iweze kufanya mawasiliano na wapiga kura pindi ambapo kampeni zitafunguliwa rasmi. Yeah. Kwa hiyo tunahitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha haya maono.
Huwa mara nyingi kwenye chaguzi kama hizi, wale wajumbe ambao saa nyingine wanakupigia labda Odero kura ama wanamgombea wao, utakuta yule mgombea anawasafirisha, anawalisha, anafanya kila kitu ili ingalau kulinda zile kura, japo sijajua kwamba ni sahihi kufanya hivyo.
Ndio.
Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao watafanya hivyo?
No, chama kina utaratibu. Katibu wetu mkuu ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, kwa taratibu zote hizi wanaandaa utaratibu. Kwa hiyo wapiga kura ambao ni wajumbe halali watakaohudhuria kwenye mikutano hiyo iwe ya mikutano yote itakayoendelea watapewa utaratibu. Na kwenye kanuni zetu za maadili, uruhusiwi wewe mpiga kura kusafirisha, mgombea kusafirisha mpiga kura.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye hili ambalo liko hivi sasa, kwa upande wa Tundu Lissu, kwa upande wa Mbowe, kwa upande wako, mliwahi kuzungumza hivi kwa simu labda baada ya wewe kuchukua fomu?
Yeah. Yeah. Hao wote ni marafiki zangu. Au tumezungumza, tunazungumza na tunazungumza mustakabali wa chama chetu, tunazungumza mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu kiongozi tunayekwenda kumpa dhamana tarehe 21, hatuendi kumpa dhamana ili akakaange karanga. Tunaenda kumpa dhamana ya kuunganisha nguvu za wanachama wetu, nguvu za mamilioni ya Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Na nilisema mambo matatu: kuteka, kutua na kunyakua
Na kunyakua, ndio mambo ya msingi hayo.
dola. Ya.
Lakini katika hiki ambacho sasa hivi kinafanyika, nimekwambia Mbowe ni mwenyekiti, Lissu ni makamu mwenyekiti.
Ndio
Kwako haikupi hofu kwamba unaenda kukutana na majanti ambao wanajua siasa ni manguli?
furaha yangu, na hakuna furaha iliyo nzuri. Kwa mfano, hata ukimuuliza mchezaji gani wa Simba au wa Yanga au wa Taifa Stars hapa unaye ambaye unamwamini vizuri, mchezaji gani wa Taifa Stars? Samatta. Furaha ya Samatta kwa mfano ni kucheza ligi bora duniani ambayo inaweza ikawa ni ligi ya Uingereza au ligi ya Ujerumani au ligi ya Italia au ligi ya za Ulaya. Furaha yangu na hitimisho la furaha yangu ni tarehe 21 nitakapokuwa nimewashinda hao watu wawili,
Mbona unajiamini sana bwana?
kwa sababu ya hoja, maono na upya wangu.
Unahisi una hoja ambazo zinaweza zikamwangusha Mbowe na Lissu?
Sihitaji hata kuwaangusha. Hoja hizo ni za kuwashawishi wapiga kura na kusema kwamba asante Bwana Lissu kwa miaka yote umekuwa makamu, asante Bwana Freeman kwa muda wote umekuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa sasa Tunaleta maono mapya na tunaleta sura mpya, lakini nyie bado, nitumie neno bado, ni majembe muhimu kwenye chama. Kwa hiyo kwa kwangu mimi, kwa hiyo kuwashinda ni furaha na hitimisho la furaha.
Kwa hiyo wewe ukiwa mwenyekiti sasa, Mbowe kwenye zile teuzi teuzi zile, si una nafasi
Mbowe kwa mujibu wa katiba yetu ni mwenyekiti mstaafu, ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu.
na mshauri wako
Manake akiwa mjumbe wa kamati kuu, manake tunakaa naye kwenye kikao.
maanake atakuwa mshauri wako
Sio mshauri wangu. Yaani mimi tarehe 21 nikichaguliwa, manake kwamba Mbowe ataendelea. Yaani kamati kuu ya kwanza ambayo tunafanya, Mbowe ni mjumbe. Sasa ni mjumbe kwenye kamati ile.
na Lissu ni mjumbe
Lissu sasa kama nikiamua, na ninadhani Roho wa Bwana hawezi kuniongoza tofauti, baada ya kuteuliwa lazima aweze na yeye kuwemo
kumteua Lissu
kuwa mjumbe wa kamati kuu,
Bwana Odero.
Bwana Odero.
Odero, tumalize sasa.
Yeah.
Kwa hoja hizi ambazo umeeleza hapa, kwa uchache tu, ukiulizwa kati ya Lissu na Mbowe, wewe unamkubali nani?
Kati Lissu na Mbowe ni viongozi wetu, tena viongozi ambao wamefanya mema katika chama chetu, mageuzi mengi na mabadiliko mengi kwa wanaofuatilia chama chetu. Kimeanzishwa mwaka 93. Ukifuatilia kuanzia 93 mpaka 2004 utaona aina ya mageuzi ambayo akina wazee wetu Bob Makani, Mzee Mtei walifanya. Amekuja Mbowe amepokea kijiti, na wakati huo Lissu ametoka NCCR Mageuzi akajiunga na chama cha Chadema na amekuwa kiongozi tangu hapo, amekuwa mwanasheria mkuu wa chama akiongoza kurugenzi hiyo ya sheria, na baadaye wanachama wakamwamini akawa makamu mwenyekiti, na wakamwamini kwa cheo cha juu kabisa cha nchi kupeperusha bendera ya urais. Kwa hiyo wote ni watu wetu, wote ni watu wema, wote ni viongozi, na wote kama nilivyosema kwamba kwenye kikao cha kwanza cha kamati kuu baada ya uchaguzi tutakaa kamati kuu, wote wawili watakuwa sehemu ya uongozi wa Chadema. Kwa
Wakati huo ukiwa mwenyekiti.
nikiwa mwenyekiti. Na wakati huo sasa, kwa hiyo niwaondoe hofu yeyote anayedhani kwamba uchaguzi huu kwamba Mbowe asipopata, Lissu asipopata, itakuwaje? Wasiogope. Mbele kuna mwanga na Mbowe atakuwepo, ataendelea kuwepo, kwa maana ya kwenye chombo cha juu kabisa cha chama chetu, kamati kuu ya chama chetu, Bwana Tundu Lissu, Roho wa Bwana hawezi kuniongoza tofauti, atakuwa ndani ya kamati kuu. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri.
Na ukikosa nafasi ya mwenyekiti inakuwa kwa sababu ni kama una imani na una uhakika utashinda.
Yeah.
Ukikosa, kwa sababu kuna hata mpira kuna matokeo matatu: draw, kushinda na kushindwa.
Sasa kwenye uchaguzi hatusemi umekosa. Kwenye uchaguzi ni wanachama wameamua kwa wakati huo wafanye nini, kwamba wote yeah.
Ukikosa sasa, wakiwa hawajaamua inakuwaje?
Sasa wakiwa hawajaamua, maana yake nini? Haki yangu ile kuu ya wanachama wangu uko pale, uko pale.
Unakata rufaa.
Hapana, haki ya wanachama maana yake kwamba ninaendelea kuwa mwanachama mwenye nguvu, mwenye hari na mwenye maono, ambapo kwa sababu maono nilionayo, kwa mfano nimegusia sehemu ya mageuzi, kuwepo kwa bodi huru ya uchaguzi, kuwepo kwa mahakama ya kichama, kuwepo na haja ya sasa chaguzi zetu zijazo ziendeshwe, zishirikishe wanachama wetu katika standard ya kisasa. Kwa mfano tuko katika hali ambayo tuko kwenye teknolojia, dunia ambayo imesha kwenda kwenye teknolojia. Kwa hiyo sioni uchaguzi zetu zina uwezo wa kusema kwamba uchaguzi wetu 2029 chini ya mwenyekiti Odero, uchaguzi wetu utaendeshwa kwa asilimia kubwa, wapiga kura wetu wataweza kupiga kura kwa kutumia teknolojia ya kisasa kwa mazingira ambayo tutaona kwamba haya yanafaa.
Nitakuwa mwenyekiti ambaye lazima nisimamie mabaraza yetu, hasa baraza la vijana na baraza la wanawake, kwa sababu miongozo ya mabaraza hayo yanasisitiza, miongozo inasisitiza sana swala la ajira.
Na
Kwa lazima maono ya ajira ndani ya chama, ustawi wa wanachama wetu ni jambo ambalo lazima nilisisitize.
haujaona vurugu ambazo zilitokea za chaguzi za chama, wilaya, mkoa, watu walipigana mpaka ngumi. Sasa unahisi uchaguzi huu wa taifa na wenyewe utaangazia sura ile ile ambayo iliyotokea mfano Arusha hapa?
Mimi ni mfugaji. Mara nyingi kwenye zizi au kwenye zizi unaweza ukawa na ng'ombe mle, kuna madume, kuna majike, kuna ndama na nini. Haya madume mara nyingi yakisha shiba vizuri, saa zingine yanajaribishana tu nguvu. Kwa hiyo hata kilichotokea, kwa mfano utakuwa unazungumza labda kilichotokea Arusha, lilikuwa ni jambo tu la madume haya ambayo yameshiba. Unajua vijana wanakuwa sasa, katika ukuaji huo lazima saa zingine wajaribishe, na ukiona taasisi kubwa kama hii ya Chadema mambo kama hayo pengine hayawezi kutokea, unaweza ukajiuliza kwamba hivi tuna madume humu, yani madume haya yameshibashiba vizuri. Kwa hiyo ulichoona Arusha, bahati nzuri yameshiba.
Madume yalikuwa yameshiba.
Kwa hiyo saa zingine napimana nguvu. Sasa katika kupimana huko nguvu, na ndio maana hakuna aliyechukua jiwe kumpiga mwenzake wala nini. Mwisho wamepatana na wanaendelea na maisha wote sasa, na wameungana na chama.
Wanasema ukiwa upinzani ukikubalika pia na chama tawala ni tatizo, na wengi wameielezea hoja ya Mheshimiwa Mbowe kwamba alifanya maridhiano, lakini ukienda upande mwingine wa Chama cha Mapinduzi wengi wanatazama kwamba kwa sasa Chadema bado inamhitaji Mbowe zaidi kuliko Chadema kumhitaji Lissu ama ndugu yetu Odero.
Yeah.
Sasa tusaidie hapa, hoja hii inaweza ikawa ni hoja ambazo huenda zisipuuzwe na wananchi.
No, tunakwenda kwenye uchaguzi na Chadema ni chama kikubwa, na sipendi sana kuita Chadema ni chama cha upinzani. Chadema ni chama cha siasa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, sio chama cha upinzani. Chadema ni chama cha siasa kama ilivyo CCM ni chama cha siasa, kama ACT, kama CUF, kama TLP. Chadema ni chama cha siasa chenye lengo la kutoa, kuteka na kunyakua dola. Kwa hiyo sio chama cha upinzani. Kwa mimi huwa hilo sipendi sana, kwa sababu ukizungumza kwamba Chadema ni chama cha upinzani, jambo hilo linaweza likakaa vibaya kwenye vichwa vya watu, na kila mmoja mwanachama wetu akatembea akisema yeye ni mpinzani. Mara nyingi ninawaambia kwamba nyie, wewe sio mpinzani, mpinzani wa nani? Jambo la kwanza ni sala, dua na maombi. Jambo la pili, ushauri wa namna ambavyo Odero nikiwa mwenyekiti, namna niendesheje kampeni zangu, mikakati na mbinu za ushindi, na nikiwa mwenyekiti nifanye 1, 2, 3. Unaweza ukaniambia ukiwa mwenyekiti mteue fulani kuwa katibu mkuu, mteue fulani kuwa mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya mahusiano ya chama nje ya nchi. Ukiwa mwenyekiti, fanya namna ambavyo unaweza ukatengeneza watu wa diaspora kuwa na kanda maalum. Hayo yote. Lakini jambo la tatu sasa ndio msaada wa hali na mali.
Huo msaada ndio uambie sasa,
Sasa yeyote ambaye ana msaada wa mali na hali, karibu anaweza.
watajie mawasiliano yako Odero.
Yes, kwa yeyote ambaye anaweza akanitafuta kwa jambo lolote, namba zangu ni 0767 10 7118 au 0624 02 02 07.
Bwana, sawa sawa. Huyo ni Odero, Charles Odero. Yeye ni mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kwa sasa anasema mambo yanaelekea vizuri kwa sababu aliomba Watanzania wamchangie na ameshafikisha nusu na namba zake amezitaja hapo. Mahojiano haya yamekujia hapa Kusaga TV. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea. Asanteni sana wale wote ambao mmefuatilia mahojiano haya.
Niwatakieni wakati mwema. Tulikuwa live.